Oktoba 29 ikiwa ndo tunaelekea kuagana nao mwezi Oktoba, tunakaribia kuingia sasa mwezi Novemba. Hii ni Daily News Digital, karibu sana. Mimi naitwa Brown Jonas. Kama kawaida nikufahamishe tu vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, tayari zimeandikwa taarifa ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu. Lakini kama kawaida pia nikufahamishe msamiati wa leo ambao ni neno ardha. Ardha ni neno la Kiswahili. Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili lina maana ya maombi anayotuma mtu kwa lengo la kupata ajira. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili kama ambavyo nimekufahamisha. Karibu sana. Sasa tuanze kufahamu vile vichwa vya habari. Nianze na gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele kubwa ni ya msako kwa wakwepa kodi sasa nchi nzima. Katika ukurasa wa tatu ufafanuzi wake umewekwa huko, lakini waliopoteza ajira kupata mafao yao mwezi ujao, katika ukurasa wa tatu pia taarifa hii imefafanuliwa kwa kina kabisa. Jenista aipa rungu bodi ya NSSF, lakini pia Samia anusa madudu stendi mpya Kibaha. Amefahamu vitu gani? Basi undani wake pia upo humu. Habari katika ukurasa wa michezo pia gazeti la HabariLeo kubwa ni Azam mwendo mdundo, lakini pia Watanzania wang'ara Rock City Marathon na Mkwabi ahidi neema Simba, lakini pia Mwakyembe aongoza kuchangia Stars. Ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la HabariLeo. Hivyo ni vichwa tu vya habari, lakini matokeo pia ya mechi zote ambazo zimechezwa jana unayapata hapa kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News leo siku ya Jumatatu, kubwa ni fao la wasio na ajira kuanza mwezi ujao. Wahusika watakiwa kufuata fomu maalum NSSF. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo. Lakini waziri Jenista Mhagama aitaka bodi mpya ya NSSF kuchukua hatua dhidi ya watumishi waliofanya ubadhirifu wa shilingi bilioni 9. Undani wake taarifa hii pia leo ipo kwenye gazeti hili. Lakini pia utafiti waonyesha watoto zaidi ya asilimia 40 wa chini ya umri wa miaka 5 ulala bila kufunikwa vyandarua vyenye dawa. Utafiti huo pia leo gazeti hili la Daily News limekuwekea bayana. Ukipata nakala yako utaweza kufahamu kwa kina. Lakini pia mamlaka zazuia kutumia nguzo kuunganisha umeme katika mbuga ya Serengeti, ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti hili. Lakini waziri Kangi Lugola awaonya wakuu wa polisi wa mikoa wasiofuata na kutekeleza maagizo yake kwa sababu za kisiasa. Ametoa onyo gani? Gazeti la Daily News leo limekuandikia taarifa hiyo. Upande wa michezo, Ngoma aipaisha Azam, lakini pia Watanzania wapambana vilivyo na Wakenya Rock City Marathon, habari ambayo pia tumetazama kwenye gazeti la HabariLeo kurasa za michezo. Na Mtumbo yajipanga kuandaa mashindano ya Selous Marathon. Kurasa za michezo kwa ufupi sana, vichwa vya habari nimekufahamisha undani wake. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma undani wa taarifa hizi zote. Mimi ni Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Asante. Ili uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa, hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Asante na siku njema.